Watazamaji wetu popote mlipo, ni mara nyingine tena ambapo tumekutana kwenye mtambo nipate kukupapasa moyo wako kupita kwenye kipindi hiki cha JANJAA Za Kaka Sungura. Leo nitaka kugusia hadithi tu fupi. Mtangazaji wako studioni ni mimi Dan Kingori. Hadithi ambayo nimekutayarishia hivi sasa ni hadithi ya jamaa ambaye alikuwa akipitisha ujumbe. Jamaa huyu alikuwa akitembea kwa kijiji kimoja ambacho jina nimelibana, akisema kwamba ukifanya vyema ni wewe umejitendea na ukifanya mazuri ni wewe umejitendea. Jamaa huyu katika pilika pilika zake za kutembea tembea, watu walikuwa wakimuona kana kwamba ametupa mbao, lakini hakuwa ametupa mbao. Mtazamaji wangu, ujumbe ambao alikuwa akiupitisha ulikuwa ni ujumbe wa nguvu. Katika ile hali ya kutembea tembea, kuna familia moja ambayo alikuwa akiitembelea mara kwa mara. Madamu mwenye hiyo family alikuwa akiandaa chapati nyepesi. Kwa kikwetu kwetu kijijini tunaitaka mkorogo. Sijui wewe mtazamaji kwenyu mnaitaka namna gani. Madamu huyu siku moja akasema, wewe utajua hujui.